Ikiwa ni mwanzo wa mwaka wa 2024, mwanzo wa mwaka mpya. Basi kama ni mwanzo wa mwaka mpya, basi kila kitu kitakuwa kipya katikati ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Uwe ni mwaka wa baraka. Kama 2023 ulikuwa ni mwaka wa kushindwa, basi 2024 uwe ni mwaka wa mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Mafanikio ya kimwili na mafanikio pia ya kiroho. Mungu akuinue kwa viwango vingine, kiuchumi, kiroho pia. Bwana akakubariki. Mungu asikusahau. Kama alikusahau 2023, 2024, Mungu akafanya mambo makuu katikati ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Somo siku ya leo tutajifunza kwa uchache sana, lakini kwa uchache huu inaweza ikaleta maana kubwa zaidi ndani ya moyo wako kulingana na vile unavyolipokea neno la Mungu na unavyolipokea na kulikubali lifanye kazi katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Somo linasema ibada ya mwenye kiburi au maombi ya mwenye kiburi.
Amina.
Hili ndilo somo ambalo leo tutaenda kujifunza na tutatoa mstari mmoja tu ambao utatufungulia mwaka. Niko mahali hapo kufungua mwaka na mstari huu. Maana akasema kwamba mstari huu au maandiko haya au somo hili linaweza likakusaidia katika maisha yako endapo tu utalizingatia katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inasema ibada au maombi ya mwenye kiburi ikoje? Tutaenda kusikia kwa ufupi. Mwenye kiburi au muovu asiyetaka kusikiza neno la Mungu anapoenda kuomba mbele za Mungu, Mungu anamchukuliaje? Mungu anampokeaje? Fungua kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali, mmoja atatusomea Mithali 28 mstari wa 9, mstari mmoja tu. Mithali 28 mstari wa 9.
Mithali 28 mstari wa 9 nitasoma nao nasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Ehe. Amina. Amina. Anasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, maombi yake kwake ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu huwa anasema na sisi kwa namna tofauti. Anasema nasi kupitia neno lake, anasema nasi kupitia watumishi wake, anasema nasi kupitia ndoto, kupitia maono. Lakini mara nyingi watu huwa na kiburi, wanageuza masikio yao kuelekeza kwingine na si kusikiliza neno la Mungu. Anaposema kusikize, kusikia asisikie, maana yake si kusikia kama unavyosikia, bali ni kutendea kazi. Haleluya.
Amen.
Ile hali ya kuonyesha nini? Kuonyesha utii. Huko ndiko kusikia ambako kunazungumziwa hapa. Tafsiri nyingine ni kwamba mtu asikiaye sheria akageuza sikio lake asitii, kwake mbele za Mungu ni chukizo. Maombi yao ni chukizo mbele za Mungu. Nachohitaji kuzungumza ni nini? Maombi yako ili yafanyike sehemu ya baraka mbele za Mungu, ni lazima wewe mwenyewe uwe mtii mbele za Mungu. Ili Mungu akusikie na ajibu mahitaji yako, lazima wewe uwe sehemu ya utii mbele za Mungu. Usikize na kukifanya kile Mungu ambacho anahitaji kufanya. Inawezekana mwaka 2023 ulishindwa kufanikiwa ni kwa sababu kuna sehemu ulikosa utii. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mwanzo wa 2023 ulikuwa na malengo, au mwishoni mwa 2022 kuelekea 2023, inawezekana hukumaliza vizuri. Na kwanza 2023 hukuanza vizuri, maana ulianza vibaya na usimalize vibaya. Anza upya 2024, anza na Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndoto na mafanikio uliokuwa nayo 2023, ulitamani uwe katika viwango fulani, ulitamani upate vitu fulani. Inawezekana ulikosa kuvipata, inawezekana ulikosa kubarikiwa, ni kwa sababu hukufuata kanuni za kimungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini 2024 uwe ni mwanzo mpya. Kama 2023 ulikuwa ni mtu wa kuanguka anguka, lazima upande mbegu ya imani. Mwambie Mungu, sihitaji kuwa ni mtu wa kuanguka anguka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sihitaji kuwa mtu wa kushindwa, nahitaji kuwa ni mtu mwenye mafanikio katikati ya imani yangu. Nahitaji kuwa mtu mwenye mafanikio kwenye uchumi wangu. Nahitaji mtu mwenye mafanikio kwenye mahusiano yangu. Nahitaji mtu mwenye mafanikio kwenye familia yangu. Kila kipengele kwenye huduma yangu, uwe ni mtu mwenye mafanikio Tangu hapo sasa, tulia magotini pa Mungu, tulia magotini pa Mungu, sikiza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini nawe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tamani kusikia sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako. Maana yake mlolongo mzima, mfumo mzima maisha yako unategemea namna vile Mungu anavyokuongoza. Haleluya. Kwa hiyo kubali kuongozwa na kutawaliwa na Mungu ili ufikie ndoto za mafanikio yako, ili ufikie maono yako.
Amen.
Lazima utulie magotini pa Mungu, usikilize sauti ya Mungu, anataka ufanye nini. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani?
Ya mwanadamu
Ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Hutoka kwa Bwana. Yaani tafsiri yake ni kwamba wewe una mipango mbalimbali umeipanga kwenye maisha yako, una ndoto mbalimbali. Hizo ndoto kutimia, hayo mawazo ni wewe, hizo ndoto ni zako, lakini kutimia kwa hizo ndoto ni Mungu anafanya nini? Zitimie.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Nahitaji mtu mmoja anyoshe mkono ili ananielewa nachozungumza.
Amen.
Hiyo ndio maana yake. Una mipango mbalimbali, una maono mbalimbali. Inawezekana binti unahitaji upate mume, inawezekana kijana unataka upate mke, inawezekana uchumi wako unataka kukua, unahitaji upandishwe daraja kwenye ofisi yako pale, unahitaji familia yako ikae vizuri. Hizo ni ndoto za maisha yako, mawazo yako wewe, lakini kutimia kwa hayo mawazo ni Mungu ndio anatimiza. Sasa ili atimize, mahusiano yako na Mungu lazima yakae sawa sawa. Huyo ni mtu kusikiliza sauti ya Mungu, agizo la Mungu, anataka ufanye nini? Kanuni. Mungu wetu anapenda kanuni.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu anaenda kwa utaratibu, haendaji bila utaratibu, yeye anaenda kwa utaratibu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Utaratibu ni jambo la msingi sehemu yoyote. Utaratibu kwenye ofisi za serikali kuna utaratibu, sehemu za biashara kuna utaratibu, kwenye nyumba ya ibada kuna utaratibu. Mungu wetu ana utaratibu, viongozi wana utaratibu. Huo wote utaratibu wote, maana yake tumirithi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu wetu ni wa utaratibu, na ndio maana alipomuumba mwanadamu Adamu na Hawa akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akawapa na utaratibu. Sema amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
2024, tembea kwa utaratibu.
Amen.
Kama ulikuwa ni mtu ambaye unatembea vibaya mbele za Mungu, uwe ni mwaka mpya kutembea vizuri mbele za Mungu, ili Mungu akuangalie kwa jicho lake la baraka.
Amina.
Wakati mwingine unasigana na baraka za Mungu kulingana na vile wewe mwenyewe unaishi, alafu unanungunika, Mungu, wengine unawabariki, mimi hivi na hivi unaniacha hivi na hivi. Sio kukuacha, ni wewe mwenyewe unakwepana na baraka, unapishana na baraka, maisha yako yanapishana na baraka. Umejichagulia mfumo fulani wa maisha ambao hutaki kubadilika, na hiyo ndio shida ya watu wengi. Watu wengi shida yao iko hapo. Wanachukulia mstari kwamba Mathayo 7:7, ombeni nani mta nini?
Tapewa.
Mtapewa. Ni kweli, ombeni nani mtapewa, lakini ili upate kuna kanuni za kufuata. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Kuna kanuni za kufuata ili upate hicho ambacho, ili andiko litimie, andiko litimie, mfumo wako wa maisha lazima ubadilike.
Amen.
Kuna watu wana maisha mabaya. 2023 waliishi maisha mabaya sana, maisha ya anasa, maisha ya uchafu, lakini 2024 anza na utakaso mbele za Bwana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza na utakaso, mwambie Mungu, 2023 nilitembea vibaya. Unajua maisha yako unayajua, maisha yako mwenyewe unajua. Mimi naweza nisijue namna unaishi, mtu mwingine asijue namna unaishi, jirani yako asijue namna unaishi, naam, mume wako, mke wako naweza asijue namna unaishi, lakini ukweli wa maisha yako upo ndani yako, unajua. Lazima uanze upya, ukubali kuanza upya. Mwambie Mungu, 2024 hii iwe ni baraka maishani mwangu. Unapozuru wengine na mimi ni zuru pia, usinipite. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanahitaji kubaki hivyo hivyo, yaani wasiwe na mabadiliko yoyote? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukifuatilia mwaka mpya utaona wengine wamevaa nguo mpya, maana wanahitaji kuanza upya.
Amina. Mpya.
Ulikuwa hauna huduma mwaka 2023, mwambie Mungu, niweke kwenye nafasi yangu, nionyeshe huduma yangu, nisimame kwenye nafasi yangu, nikutumikie. Usikubali kuwa hivyo hivyo tu. Mshirika unakuja kuabudu unaondoka, unaabudu unaondoka. Lazima usimame kwenye nafasi ya kumtumikia nani? Mungu. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Ni kweli huduma zifanani, kila mmoja na huduma yake.
Amen.
Mwingine uimbaji, mwingine ushauri, mwingine kuhubiri, mwingine kufundisha, mwingine nini. Yaani kila mmoja ana karama yake. Lakini katika hiyo karama simama kwa nafasi yako. Mwingine usafi, Yaani mwingine anaangalia tu mazingira anaona hayako vizuri, anaanza usafi na anaanza anashughulika usafi, ndio huduma yake. Na hatupaswi kudharauliana katika huduma. Huduma zote ni bora mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Huduma zote zina thamani. Kuna mwingine haimbi, mwingine yani ukimwona kanisani hafanyi jambo lolote, yeye ni kuomba tu muda wote. Tena kama wakati wa sifa, yeye hata kusimama kusifu umuone. Yeye muda wote ametulia kimya, anatafakari, anaomba, anaomba. Inawezekana hata mambo ya kanisani yanaenda vizuri ni kwa sababu ya huyo muombaji. Haleluya. Unaimba vizuri ni kwa sababu huyo anakuombea. Unahubiri vizuri, unafundisha vizuri, kuna mtu anasimama kukuombea. Na ni mtu wa thamani, hatupaswi kudharauliana kwa sababu hujui ndani yake kuna kitu gani cha kimungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wako watu wanadharau huduma za wengine. Wanadharau kuona kwamba huduma hii anasimama anafanya nini? Mimi mwalimu ndo kila kitu. Mimi mwimbaji, kwanza bila mimi siwezi vitu haviendi pale. Unaona? Yaani mtu anadiriki kufanya mambo anavyotaka yeye, huduma kama ya kwake, analingia huduma. Hupaswi kufanya hivyo. Mungu amekupa hiyo talanta, lazima uitumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Umejiandaaje? Unajua tumeandaa na vyakula tunahitaji kula pamoja. Kama maisha yako utatembea vizuri na Mungu, hautakuwa unabadilika. Kile chakula utakachokula ni kama unajipalia makaa tu mbele za Bwana, haitakuwa ina maana. Tunamshukuru Mungu katika ibada ya leo, lakini pia maisha yetu tunahitaji yawe na mabadiliko. Tunamsherehekea Mungu kwa kutupatia uzima hata kuiona siku ya leo. Lakini wako watu leo hii majira haya nazungumza, wanasherehekea wakiwa baa. Hivi kwani wanamshukuru Mungu? Mungu anashukuriwa kwa maovu. Yaani mtu anashukuru yuko wapi? Yuko baa, wanagonga pombe shazi shazi. Tumeona mwaka mpya, oyo oyo. Wengine mkesha, sisi tunakesha hapa. Wana wanakesha baa. Wanakushika malabu ya mapombe, wanalewa huko. Inawezekana sasa hivi wengine wamechoma mavisu, wamechoma mavisu, wameuana, maana wanasherehekea vibaya. Lakini sisi tumeanza na Bwana, tumekutana hekaluni mwa Mungu, tunaomba rehema zake zitutangulie mwaka 2024 ambao tunauanza. Tuanze salama, tukamalize salama na Bwana. Na kila siku kubali, nikwambie kitu kimoja, jambo ambalo unahitaji kutamani kila mwaka unapopinduka kwenda mwaka mwingine, uwe na mabadiliko. Hata viwango vyako vya kiroho vibadilike. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Viwango vyako vya kiroho vifanyeje? Vibadilike. Usitamani kuwa hivyo hivyo. Ulikuwa huna huduma, simama kwenye huduma. Simama kwenye nafasi yako. Badilika. Ulikuwa ni muovu, acha uovu. Tembea vizuri na Mungu. Kuna wengine wamekufa katika uovu, wamebaki. Unafikiri ni wa thamani kwa sababu ni mtakatifu sana? Mungu kakuacha, kakupa nafasi. Kakupa nafasi. Hii ni chance nyingine kwamba ubadilike. Kwa hiyo usiutumie mwaka vibaya. Ukiutumia vibaya inawezekana usimalize. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitumia vibaya inawezekana usifanyeje? Usimalize. Nyenyekea. Nyenyekea. Mimi niko hapa siku zote. Sio yeye onaga mtu anakuja anaenda kanisani peleka fanya maombi. Hiyo ni hatari. Maombi mpaka siku ya Ijumaa. Tena mpaka upigiwe simu, leo siku ya maombi, leo siku ya maombi. Yaani unakumbushwa mwenyewe hujui umuhimu. Haya, inawezekana hapo ufiki, labda unaomba kule nyumbani. Kweli nyumbani unaomba? Kama ufiki hapa basi inawezekana nyumbani unaomba. Kweli nyumbani unaomba? Ni swali ambalo mwenyewe unahitaji kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema hasikiaye sheria ya Mungu afa akageuza sikio lake asisikie, maombi yake ni chukizo. Sasa ili Mungu na chukizo, si unajua ukimchukiza mtu nini kinatokea? Ukimchukiza Mungu, yaani kama unampigia kelele hivi, wewe sio mtakatifu, alafu unajifanya muombaji mbele za Mungu, unamtaja taja bure Mungu, unampigia kelele, unampa kelo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanahitaji kuanza mwaka huu mpya na mambo mapya na apokee baraka za
Amina.
Amen.
Mungu?
Amen.
Amen.
Nami natamka hivyo, mwaka huu mpya yatakuwa mabadiliko kwenye maisha yako,
Amina, napokea.
Amen.
endapo tu utatii sheria ya Mungu na kutamani kusikiza sheria zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.